Amen. Una amani? Una amani jioni ya leo? Mungu wetu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi tena ili tuendelee na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Lakini bado tunakukumbusha kwamba siku ya Ijumaa itakuwa siku rasmi kwa ajili ya maombi. Siku zote tangu tulipoanza wiki iliyopita niliona tuwe na mafundisho kwanza, yapate nafasi kwenye moyo wako. Alafu Ijumaa sasa ni siku ya maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maombi tutaiambatanisha na sadaka ya kumshukuru Mungu aliyesema nasi kwa wiki zote hizi mbili. Wangapi wamebarikiwa na semina hii? Amen. Imekuhamisha toka sehemu kwenda sehemu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Na wala usijisikie vibaya. Wakati mwingine mafundisho yalikutaiti kwenye kona kabisa. Wakati mwingine ulikuwa unashindwa hata pa kutokea. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kama mpagani kabisa. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kama hujawahi kusali. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kabisa hufai hata mbele za Mungu. Lakini ndiyo kazi ya mafundisho, ya kuweke mahali alafu ya kubananishe ili muwekane sawa na Mungu wako uendelee kusonga mbele. Haleluya. Ndiyo kazi ya mafundisho. Kazi ya mafundisho ni kutuonyesha mapungufu yetu, udhaifu wetu, kwa sababu haya yanawagusa wale ambao wako tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ukiona neno la Mungu linakugusa, unajisikia hatia kwa yale ambayo neno limesema na wewe, ujue kuna uhai ndani yako. Ujue nafsi yako iko hai. Ujue dhamiri yako iko hai. Ndio maana ikiguswa inasikia kwamba hapa mambo hayako vizuri, nitengeneze. Kwa hiyo ukisikia namna hiyo, jisikie furaha kwa sababu kuna uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema wale ninaowapenda ninafanyaje? Ninawakemea. Wale ninaowapenda. Ukisikia sauti ya Mungu ndani yako inakwambia 1, 2, 3 hufanyi sawa, ujue wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana unaonywa, unatengenezwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usisahau Ijumaa, jitahidi sana uwepo, kwa sababu tutakuwa na mafundisho kidogo sana ya kukuandaa kuingia kwenye maombi. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi na kuombea mambo mengi. Na siku hiyo tutaombea familia zetu, watoto wetu. Tumesema ikiwezekana leta na sadaka ya kuambatanisha watoto wako na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawakuwepo asubuhi? Punga mkono kama kuwepo asubuhi. Okay, asubuhi karibu ya wote ni kama hamkuwepo. Tumesema unajua wengine tuko hapa kwa sababu ya sadaka ya wazazi wetu. Wazazi wako yawezekana walikutolea sadaka bila wewe kujua. Wakati wanajenga majengo huko vijijini, wakati wanachangia vyombo huko vijijini, wakati wanatoa sadaka za mambo mbalimbali kanisani, yawezekana wazazi wako walisema, Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu wasije wakaiacha ibada. Ndio maana ile nguvu ya sadaka inakulazimisha wewe leo tuko na wewe hapa. Yawezekana hata jioni ya leo hukupanga kuja. Yaani kuanzia mchana saa 5, saa 6, saa 7 umeamua kutokuja. Ulisema leo evening sitaenda. Inafika saa 8 siendi. Ilipofika saa 10 sadaka waliokutolea wazazi wako imeanza kupiga kelele, utaenda. Oh, siendi, utaenda. Unageuka kushoto, utaenda. Unajaribu kuuza vitu dukani, utaenda. Unajaribu kuna, utaenda. Mwisho unaona kero ya ile sauti, unafikiri imetokana na nini? Sadaka ya wazazi wako inapiga kelele madhabahuni. Umejikuta tu unaanza kujikusanya, unaanza. Ndio maana hata nguo uliovaa hukupanga, umekurupuka tu. Umejikuta tu, ngoja nivae hii mimi niende, maana sikupanga kwenda. Mwangalie jirani yako, unavyomuona alipanga huyu.
Maana wengine hata sura tu unamuona huyu amekurupuka. Yaani hakupanga kuja, kashangaa kuna kitu kinamsukuma. Muda unapokaribia ndivyo anavyozidi kukosa amani. Kuna kitu kinamwambia nenda kwenye ibada ya jioni, nenda kwenye mafundisho, nenda. Unajaribu kujibaraguza, nenda. Unafikiri ni nini? Nguvu ya sadaka ya wazazi wako waliotoa inakulazimisha uje kwenye semina. Haleluya. Wengine inawalazimisha watuni Radio Upendo. Alitaka kusikiza vitu vingi, nawaambia peleka Radio Upendo, kuna mafundisho. Ile sadaka inapiga kelele. Kwa hiyo na wewe tunataka Ijumaa uwe na sadaka kwa ajili ya watoto wako, nyinyi ambao mko na wazazi na watoto. Lakini hata kama huna watoto, tulishasema kwenye ulimwengu wa roho tayari una nini? Una watoto. Yaani hata nyinyi ambao bado hamjaolewa, tukipasua vichwa vyenu, mna watoto wanaenda shule, mna watoto wamesoma, mna watoto wana kazi, una watoto kabisa kwenye kichwa chako unao. Anza kuwatolea sadaka hao, maana tayari wapo. Na wakati mwingine ni kama unamwambia Mungu, hawa niliowatolea sadaka na wahitaji. Sasa Mungu anajua njia za hao watoto kutoka ni wewe kupata mume, ni wewe kupata mke, ni wewe kufanya hiki. Kwa hiyo lazima ayafanye, kwa sababu umeanza kuiandalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Ijumaa itakuwa ibada maalum, usikose. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Mungu anisaidie Ijumaa niwepo? Washirikishe na wengine. Ijumaa tutafanya maombi hayo asubuhi na jioni. Maana najua nyie mmegawanyika, wapo wa jioni na wapo special kwa ajili ya asubuhi, na wote tunagawa dozi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tunayempunja, kila mmoja tunamwendea sawa sawa na tunamtendea haki. Nyie wa jioni mnatendewa haki, wale wa asubuhi wanatendewa haki. Kila mmoja anapata portion yake, anaipata. Amen. Nafikiri hilo limeeleweka. Kwa hiyo leo niliahidi ya kwamba tutaendelea kuchambua sifa. Tutaendelea kuchambua sifa za mnyenyekevu. Na usipotee kwenye somo. Kumbuka tunazungumza kile kipengele kinachosema utajijuaje kwamba wewe ni original, kwamba original yako imeondoka. Na kumbuka kipengele hicho cha utajijuaje kimezalishwa na ile sentensi niliyokuambia, ziko dhambi tatu ambazo zinalitafuna kanisa. Unakumbuka eh? Tulisema ziko dhambi tatu kubwa ambazo zinalitafuna nini? Kanisa. Tulisema dhambi ya kwanza ni dhambi ya uzinzi na uasherati, vinatafuna kanisa. Tukasema unapaswa kuishinda. Ndio maana tukatoa mfano wa Yusufu kwamba Yusufu aliishinda. Sasa ndio tukawa tunatafuta kwa nini aliishinda. Ni kwa sababu alikuwa na hofu ya nini? Ya Mungu. Tukasema hofu ya Mungu ni kipimo cha kwamba wewe una original ya Mungu ndani yako. Haleluya. Tulisema hicho ni kipimo cha kwanza. Hofu ya Mungu ikiwepo itakufanya ushinde dhambi ya uzinzi na zingine, kwa sababu hofu ya Mungu itakuongoza kwamba hapa ni pabaya, hapa usifanye, kwa sababu iko ndani. Ndiyo iliyomsaidia Yusufu kushinda yale majaribu. Tulisema kipimo cha pili ambacho pia kilimsaidia Yusufu kushinda, ambacho pia kitakusaidia na wewe kujipima kama kweli wewe ni original. Tulisema ni roho ya unyenyekevu. Tulisema unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Tulisema kiburi hakifai, kwa sababu tulisoma ile waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka 7. Kuna mstari pale Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Tulisema kiburi vipo vya aina tatu. Tulisema kuna kiburi cha ulimbukeni. Tulisema kuna kiburi cha ukabila. Tulisema kuna kiburi cha maeneo.
Wangapi wanakumbuka haya yote tuliyokuwa tumeyachambua? Kwa hiyo tulisema hicho kiburi hakifai. Kwa hiyo tukasema uwe mnyenyekevu. Sasa nikakuahidi kwamba utajuaje wewe ni mnyenyekevu? Maana unasema mchungaji, na mimi natamani niwe na moyo wa unyenyekevu. Maana kuna tofauti ya mnyenyekevu na mtu aliyezubaa. Hapa hatufundishi kuzubaa. Maana wako watu wanasema mchungaji amesema tuwe wanyenyekevu, kwa hiyo anatembea na kuwa amezubaa zubaa. Unamuuliza kwa nini? Tumefundishwa unyenyekevu. Sijakufundisha kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine. Lakini unyenyekevu ni tabia ambazo zinakuwa ndani ya mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe mtu aliyezubaa, uwe mnyenyekevu. Maana mtu anaweza kwanza, huyu mjanja mjanja sio mnyenyekevu. Unyenyekevu na kuzubaa ni vitu viwili tofauti. Maana wako watu wengine hapa anaombea, anasema mchungaji, yani amfundishe mke wangu awe mnyenyekevu, lakini unyenyekevu anao tafasiri awe amezubaa, yani ili amuonee kirahisi. Hamna ungangali uko pale pale, lakini kwa unyenyekevu. Usifikiri utamuonea kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungangali utakuwa pale pale. Ukichelewa kurudi nyumbani lazima kuhoji. Kwa sababu abiria lazima alinde ni mzigo wake. Kuulizia mzigo wako sio kiherehere. Nilikwambia wakati tunaanza semina kwamba mizigo iliyo kwenye buti ni kazi ya nani? Ya konda na dereva. Mizigo iliyo kwenye keria ni kazi ya nani? Ya abiria. Ukishaolewa na kuoa, umetoka kwenye buti, umekuwa kwenye keria. Ni kazi ya abiria kulinda mzigo wake. Kama hutaki kuulizwa, ulizwa. Kucheki kila wakati anakuuliza uko wapi, unafanya nini, umechoka kuulizwa, ulizwa, rudi kwenye buti. Maana yake rudi kwa baba yako na mama, ukalelewa na baba na mama. Kama umekubali kuishi na mtoto wa watu, umekubali kukaa kwenye keria, kubali maswali, toa maswali yanayoeleweka, acha majibu ya mkato mkato. Wewe tayari uko kwenye keria ya mtu. Amen. Nilisema hasa sisi wanaume ndio tunaleta shida. Mama anakupigia simu, uko wapi? Nakuja. Piu. Aliyepiga ni yeye. Unakata vocha za kwako. Kwa nini ujibu mkato mkato? Abiria anaulizia mzigo upo kwenye keria. Toa maelezo ya kutosha. Amen. Si nilikwambia kuna watu wanaheshimu vikao kuliko mke wake. Yaani mke wako hukumwambia kama unaingia kwenye kikao. Anakupigia simu unakata tu mbiu. Anakupigia simu unakata. Unasema tuko kwenye kikao bwana, huyu ananizingua. Rafiki, kikao ni cha masaa machache. Yule utaishi naye miaka. Ukimvuruga hutaishi na hicho kikao. Hutakaa na kikao. Bora uwavunjie heshima wenye kikao, waseme huna nidhamu, lakini nyumbani kuwe salama utakakokaa masaa yote, kuliko kaheshimu kikao ulale kwenye kikao. Amen. Ndio, mwambie tu kweli mke wako, tupo kwenye kikao. Basi kama kasimu kake kana WhatsApp na kakwako kana WhatsApp, unapiga kidogo kapicha ka kikao pa, unamrushia, utasikia tunawaombea, tunawaombea. We wapi? Hakuna cha maombi hapo. Amehakikisha mzigo wake kwenye keria uko sawa sawa. Hilo sikupanga, halimo kwenye silabasi zangu, ni breaking news. Ni breaking news ya mwanaume mmoja yuko hapa, hatoi maelezo ya kutosha kwa mke wake, wakati mkeo unajua na pressure, utamuua bila sababu kwa ujinga wako. Amen. Haya sio maneno yangu. Mwinji eti Paulo nani Petro alisemaje? Akasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Sasa kama akili hazimo, Ndio maana nilikwambia kuna makosa ambayo tunayafanya wachungaji technically hatuendi sawa. Watu wakitaka kufunga ndoa tunawaambia mkapime nini? VVU, ukimwi. Hicho mbona ni kipimo cha pili? Uliza cha kwanza. Muulize mwanaume, nataka kuoa. Nenda Mirembe. Wakahakiki akili kama ziko sawa, tukupe mtoto. Mirembe watuambie huyu yuko sawa sawa. Maana wengine tumewafungisha ndoa lakini kiukweli akili mkichwa hamuna. Tumefungisha ndoa mtoto wa watu na zezeta. Ndio unakutana naye ndani ya mwezi miwili mitatu, binti meno ya mbele hayapo. Unamuuliza yameenda wapi? Wanavyojua wanawake kutunza siri. Nilianguka na ndoo, kumbe ndoo ngumi ya mume ilishaondoa meno yote ya mbele. Tulifungisha mtoto wa watu aliyetulia na kichaa. Wachungaji, kuhariri inaruhusiwa kwenye vipengele vya liturujia vyetu. Tuhariri wanaotaka kufunga ndoa wakapima akili. Wangapi wameolewa? Punga mikono walioolewa. Unamuonaje mumeo? Tukimpeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Usitikise kichwa kama yuko humu. Nauliza tu kama unavyomuona mume wako, tukipeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Nasikia wamama huko wanasema atarazwa. Haleluya! Wanaume tulioa, punga mkono namna hii. Unaonaje tukipelekwa Mirembe tutarudi wote au wengine tutawaacha kule kule? Maana yawezekana wengine daktari atauliza, huyu wewe umeoa? Una miaka mingapi kwenye ndoa? Wa 20. Daktari, aya, umeishije na mtoto wa watu wakati akili haziko sawa? Yaani ndipo mama taanza kutambua sasa kwamba nimeishi na kichaa miaka yote. Haleluya. Kanisa, haleluya.